Asema qala Rasulullah, Mtume amesema man asbaha minkum aminan. Waislamu, naomba mnisikilize hadithi hii kwa Waislamu wa nchi hii na wasiokuwa Waislamu wa nchi hii. Hadithi hii inawagusa wote. Nitatoa mifano. Mtume anasema, yani Mtume sala salama kama alikuwa anaiona Tanzania, asema man, yoyote yule, asbaha minkum, atakaye pambazukiwa ama ameshinda pahala, aminan, hali ya kuwa ana amani, fi sirbihi, pale anapoishi pana amani, pale anapoishi pana amani. Mtume akasema muafan fi jasadihi, ana afya mwilini mwake. Mtume akasema la tatu, indahu qutu yaumihi, anacho chakula angalau cha siku. Ukiwa na mambo haya matatu, neema hizi tatu, kwanza umeamka pale ulipo pana amani. Niwaulizeni Waislamu Tanzania na wasiokuwa Tanzania, tuache mdomo. Watanzania wana mdomo, wanachonga sana na hawajui thamani ya nchi yao. Kuna Watanzania wanachonga sana katika mitandao, na ninajua haya yatawakera, najua watanitukana sana. Please, acha watukane mpaka ifike kilo 800 bilioni watukane, lakini nchi hii ina amani. Na mtu anaweza akasema huyu jamaa kanunuliwa. Hata ukimuuliza Ibilisi anajua sijanunuliwa. Muulize Ibilisi, na kama hukumpata wewe mwenyewe Ibilisi. Lakini ukweli tuseme, na mimi nipo hapa si kwa sababu nataka kiki za mitandao. No, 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 no. Panapokuwa mema sema. Amani ipo nchi hii. Jiji la Dar es Salaam, baadhi ya maeneo wanauza chips mpaka alfajiri. Kweli si kweli? Hii ni athari ya neema ya nini? Neema ya amani. Subutu nchi nyingine uuze chips mpaka ishai uone. Usiende mbali, nenda Johannesburg, South Africa. Asalala. Pigwa kabali mwanangu kama nati. Huwezi kufanya hivyo. Sasa amani ipo hapa. Yanatokea matukio madogo madogo, lakini amani ipo. Kuna watu wanaweza wakasema amani gani? Mbona tunafanywa namna hii? Umefanywa nini? Mtume anasema man asbaha minkum, atakayeamka miongoni mwenu, aminan, hali ya kuwa ni mwenye amani, fi sirbihi, fi makani, yani yupo pahala ambapo alipo pana amani. Tena Mtume akasema muafan fi jasadihi, ana afya mwilini mwake. Tatu, indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku. Ndugu zangu, niwaambieni kitu. Mnajua mpaka saizi kuna wengine hawajala. Naam, sio kwa kutaka kwao, hawana, lakini hajala, lakini ana afya. Mwenyezi Mungu atulinde katika ukanda huu wa Afrika Mashariki au na nchi zinazotuzunguka. Ndio nchi pekee Mwenyezi Mungu bado ametupa salama. Hili lazima tulijue. Lakini kuna watu watatoa maneno kwa sababu wana maslahi yao hawayapati. Hayo hayanihusu, shauri yao. Sasa Mtume akasema man asbaha minkum aminan, atakaye amka nyinyi Waislamu, aminan, ana amani, ana amani, fi sirbihi, pale anapoishi pana amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema muafan fi jasadihi, ana afya nzuri katika mwili wake. Mtume akasema indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku, chakula cha siku. Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya, huyu ni sawasawa na mtu ambaye amepewa dunia, bihadhafiriha, na vilivyomo ndani ya dunia. Ndugu zangu, ukitaka kujua thamani ya afya, nenda hospitali. Nenda hospitali, ndipo utakapojua thamani ya afya. Afya ina thamani sana.
Afya ina thamani. Kuna watu wanaumwa na hela wanayo, haoni thamani ya hela. Lakini kuna mtu ana afya hana hela. Afya na hela, kipi bora? Afya. Sasa haya ni mambo ambayo rawahu Tirmidhi. Hadithi ameipokea Imamu Tirmidhi katika kitabu gani? Katika kitabu Zuhud, babu man bahta aminan fi sirbihi, hadithi 2347. Sasa hapa Mtume aliposema sirbihi, Imamu Nawawi akasema bikasri sini almuhmala ay nafsi, yani akiamka yeye mwenyewe kama yeye ana amani. Waqila qaumihi, yani pale alipoamka mtaani kuna amani. Hivi sasa tunavyozungumza kuna watu wanaumwa. Wakati shekhe anaanza kuadhini hapa, mimi nilikuwa naingia pale, nachelewa kuvua viatu. Kuna mtu nilikuwa namtaja jina, nataja wagonjwa, Allah awape afya njema, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuambia adhana, wakati wa adhana dua hairudi. Umesikia ndugu zangu, kuanzia leo inapokuwa inaadhiniwa, waitikia tu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mpaka anamaliza. Akimaliza omba ile dua, msalie kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha unasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tam wa salatu alqa'ima mpaka mwisho. Fika mwisho unasema raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula wa sallallahu wasallam. Omba lako, yani kati ya adhana na iqama. Kwa mfano sasa hivi pataadhiniwa isha, baada ya kuadhiniwa isha patakuwa na iqama, ni kipindi ambacho dua inakwenda. Kwa hiyo kuna baadhi nilikuwa nawataja wagonjwa, na wakati wa sijida Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, anasema aqrabu ma yakunu al-abd inda rabbi, pahala karibu ambapo mja anakuwa karibu na Mola wake ni wakati wa sijida. Mtume akasema wa amma fi sujud, ama wakati wa sijida, fa akthiru fihi dua, ombeni sana, faqaminu an yustajab, hapo ni pahala muhimu kujibiwa. Na kuna dua nilikuwa naiomba hapo, Sheikh aliponipa mic, nimeomba ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram. Ukiusikia uradi huu unaweza ukasema dua gani? Kuna wengine wanaweza kwambia hiyo haijathibiti. Haijathibiti kwenu wewe, lakini Mtume anasema katika alidhu, Mtume anasema alidhu bi ya dhal jalal wal ikram, ng'ang'anieni kusema ya dhal jalal wal ikram. Ni uradi mkubwa sana. Ya dhal jalal wal ikram, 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 ya dhal jalal wal ikram. Alidhu, yani wadhibu, endeleeni ya dhal jalal wal ikram. Mtu mmoja Sheikh aliwahi kuomba dua kwa kutumia ya dhal jalal wal ikram. Alikuwa na shida zake, akasema ya dhal, ameweka mikono namna ya dhal jalal wal ikram, mambo yalikuwa yamemzidia, sijui kodi ya nyumba, sijui nini. Ya dhal jalal wal ikram, baba mwenye nyumba anamsubiri bado siku hii moja. Ya dhal jalal wal ikram, anasema Sheikh Rusaganya, niliomba ya dhal jalal wal ikram. Alisikia uradi huu kupitia Radio Khair, na ambayo hivi sasa Radio Khair alhamdulillah ipo hewani, ina karibuni wiki ya pili sasa. Ya dhal jalal wal ikram, anasema baada ya kuomba uradi huu kwa muda mrefu machozi yananitoka. Anasema niliona katika viganja vyangu kuna picha ya mtu, na yeye alikuwa anasema ya dhal jalal wal ikram, na yeye analia ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram. Anasema nilipomaliza nikasema wa sallallahu wasallam, nikataja shida zangu. Anasema shekhe, baada ya kumaliza natoka msikitini, napokea simu, mambo super, ya dhal jalal wal ikram. Ya sisi hatuombi, ndio uradi tulikuwa, ndio mada tulikuwa nayo jana msikiti wa Kipata.
Shekhe, watu wana ugonjwa hawaleti nyiradi. Huu ni ugonjwa, watu hawaleti nyiradi. Kwa nini Mungu ameziumba hizi? Zina kazi, tulete nyiradi. Na Allah amesema fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfuruni. Ukirejea katika kitabu cha Sheikh Abdul Qadir Jailani rahimahullah, utakwenda kukuta namna gani ameitafsiri ile aya fadhkuruni adhkurukum. Kitabu kinauzwa rahisi sana pale Ibn Hazmi, nadhani Abu Suhail, au katika maduka mengine pale Masjidi Mtoro au Idris. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sisi Waislamu kuomba. Tumuombe sana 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 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.